Sakata la viroba limeibuka bungeni mjini Dodoma wakati wa uchangiaji wa bajeti ya Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, huku wabunge wengi wakiunga mkono uamuzi wa serikali na wengine wakiomba serikali iruhusu wafanyabiashara waviuze na kusimamisha uzalishaji viwandani, lengo likiwa ni kuwapunguzia maumivu. Unataka kujua jinsi mjadala ulivyovuta hisia? Sikiliza hii.
Tarehe 1 mwezi Machi serikali ilianza kwa kupiga marufuku uzalishaji, usambazaji, uuzaji na matumizi ya vifungashio vya plastiki kufungia pombe kali. Ofisi yetu iliunda kikosi kazi cha kitaifa kwa ajili ya kufanya operation maalum ya utekelezaji wa maelekezo ya kuzuia pombe za viroba. Operation hii imetekelezwa kwa mafanikio makubwa na kwa weledi mkubwa, ambapo pombe za viroba kama mnavyoona zimetoweka kabisa mitaani, na operation hii inaendelea kupitia kamati za ulinzi na usalama za mikoa na wilaya pamoja na kamati za mazingira katika mikoa na wilaya zote za Tanzania bara.
Hebu tuliangalia hili kwa uchungu, kwa hisia kali. Leo hii mtu amekopa fedha benki, kachukua fedha zile akaenda kununua, akaenda kufanya biashara, amekopa viroba vyake akauze. Leo hii tumevizuia. Hebu niambie hisia gani anapata na uchungu gani mkubwa anaopata? Mheshimiwa, kuna mtu amejiua Dodoma hapa. Leo hii ukienda kwenye vituo vya polisi kuna viroba vimejazana, matokeo yake wanachukua kimoja kimoja wananyonya. Ninajua uchungu wa mtu anapofilisika. Kwa hili liangalieni upya, litoleeni maelezo. Ni bora tukazuia production, bora tukazuia kule ambako vinatengenezwa, tuwape muda wafanyabiashara hao waliovinunua waviuze mpaka viishe.
Serikali ilipoanza zoezi hilo, watu walifungua kesi mahakamani. Kama wanachosema tumefanya maamuzi yanayovunja katiba, mahakama itaamua. Na hii katiba hii msisome upande mmoja, tuisome holistically. Hatuwezi kuacha watu wanaumia, watu wanaokuwa wahalifu, watu kwanza pia hata wanavunja sheria zile, halafu tukasema eti sisi tunafanya vitu gani? Mimi nilikuwa huko vijijini huko Kahama na vijijini na hata kule nimeenda kuwa nasema wanaishukuru serikali kwa hatua iliyochukuliwa. Wanasema watoto wetu walikuwa wanaenda kufa, halafu walikuwa wanashiriki uhalifu, halafu leo serikali inachukua hatua hizi, mnasema tuache. That cannot be entertained.